Kadhalik katika sunna hapa ya kuitaja eneo hili, wayustahabu an yusama ma'ahu yawm at-tasi' qablahu mukhalafatan lilyahudi fi iktisarihim ala al-ashir. Katika sunna vile vile, barakallahu fik, inapendeza kwa mwenye kutaka kufunga Ashura, inapendezwa ifungwe pamoja na hiyo Ashura, hiyo siku ya 10 ya Muharram, at-tasi'u qablahu, ufunge siku ya 9 kabla yake. Hii inapendeza. Ukitaka kufunga Ashura, anza kwanza kufunga Tasua, funga siku ya 9 alafu ndio ufunge siku ya 10. Hili limekuja katika sunna. Kwa nini utangulie kufunga siku ya 9 alafu uunganishe na ya 10? Mukhalafatan lilyahudi, kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi, fi iktisarihim ala al-ashir, kwenye kufupizika kwao na siku ya 10. Mayahudi wanafunga mpaka leo, lakini wao wanafunga siku ya 10 kwenye kuwakhalifu Mayahudi. Na sisi Waislamu tumelazimishwa na tumefunzwa kuwakhalifu alkitab na washirikina, tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Kwa hivyo saumu ya Tasua ni kwa ajili ya mukhalafa wa kuwakhalifu ahlulkitab. Hili limekuja katika sunna. Fa inda Imam Muslim rahimahullah min hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, katika Sahih Muslim hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ashura wa amara bisiyamihi. Abdullah bin Abbas anasema wakati alipofunga Mtume alayhi salatu wassalam funga ya Ashura na akaamrisha watu kufunga, qalu ya Rasulullah, walisema wakamwambia, ewe Mtume wa Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu alyahudu, ewe Mtume wa Allah, hii ni siku ambayo Mayahudi wanaiadhimisha, wanasara, na manasara pia wanaiadhimisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema, idha kana al-amu al-muqbilu insha Allah sumna al-yawm at-tasi', pindi utakapokuja mwaka unaofuata tutafunga sisi Waislamu siku ya 9. Abdullah ibn Abbas anasema qal falam yati al-aam al-muqbil, haukuja tena mwaka uliofuata, hatta tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akafariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliweka azma kwamba mwaka ufuatao, mwaka unaokuja, tutafunga siku ya 9 na hiyo Ashura ya 10. Lakini insha Allah wa qaddar, Allah alitaka na akakadiria Mtume alayhi salam mwaka uliofuata hakudiriki, alikuwa amefariki alayhi salatu wassalam. Wa fi riwaya, katika mapokeo mengine ya hadithi hii Mtume alisema, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi', na lau mimi nikibakia hai mpaka mwaka ujao basi nitafunga siku ya 9. Kutokea hapa sasa, istambata alulama, wakadadavua hukumu maulama kwamba ala almuslim alladhi yuridu an yasuma Ashura, ni juu ya Muislamu ambaye anataka kufunga Ashura basi aanze na kufunga Tasua, kufunga tarehe 9 kisha afunge tarehe 10, kwa sababu kufanya hivyo kuna kuwa khalifu ahlul kitabi alyahudu wan nasara, na sisi tumefunzwa kwenda nao kinyume katika mambo. Lakini pili, kufunga 9 na 10 ndio ilikuwa tamaa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alitaraji kufanya hivyo, lakini umri haukumpa nafasi. Mimi na wewe, ikiwa Allah ametupa umri tukadiriki mwezi wa Muharram, tukaidiriki tarehe 9 na 10, tufunge saumu hii ya Tasua, kadhalika saumu ya Ashura.